Si Mungu akusaidie uweze kuelewa kwamba this life is very spiritual. Haya maisha ni ya kiroho sana na yanaanziaga rohoni, then vitu ndo vinakuja vinadhihirika katika mwili. Sometimes unaweza kuwa unatafuta iliyo haki yako kabisa na bado ukadhulumiwa, sio kwa sababu hiyo sio haki yako, ila ni kwa sababu umeshindwa kuelewa kwamba hata kama hiki nachokitafuta ni haki yangu, I have to get it spiritually kwanza ili kiweze kudhihirika mwilini. Naomba nikupe huu mfano. Nadhani wengi tunaifahamu historia ya Esther katika Biblia. Wengi tumesoma pengine hicho kitabu cha Esther. Kulikuwa kuna waraka wa Haman ambao umeandikwa dhidi ya Wayahudi. Habari ikamfikia Esther kutoka kwa Mordekai. Sisi Wayahudi tumetangaziwa kuuawa na mtesi wetu ambaye ni Haman. Mordekai akanamwambia Esther kwamba Mungu amekuweka hapo makusudi ili sisi tupate kukombolewa. Esther alipopokea ile taarifa, I want to show you something. Esther alijua kabisa kwamba okay, hii issue ni ya kiroho. Before kufanya kitu chochote kile, Esther pia alijua kwamba kuna utaratibu au kuna sheria ambayo imewekwa sasa hivi kwamba hapana mtu ambaye anaruhusiwa kwenda kwa mfalme isipokuwa huyo mtu awe ameridhiwa na mfalme kwenda au awe ameitwa na mfalme kwenda. Kama mtu anataka kwenda kwa mfalme, mfalme asipoinua fimbo, yule mtu angeuawa. Now you have to understand, zilipita siku 30 Esther akiwa hajaenda kwa mfalme, and you have to understand pia kwamba yule mfalme alikuwa ni mume wake. So ndani ya siku 30 Esther hajaonana na mume wake. Esther akitumia emotions, akitumia hisia kudai haki ya kuonana na mume wake, anaweza akauawa. Esther akitumia kamdomo kwamba haiwezekani, siku 30 hauonani na mimi, umepata mwanamke mwingine, akipanic, Esther anaweza akauliwa. Not because kile ambacho anakipambania sio haki yake, ni haki yake, lakini unaipambania vipi? So Esther alielewa it is true, kuna utaratibu umewekwa. Let me tell you this. Sometimes unaweza tu ukawa unaona watu wameweka taratibu, watu wameziweka sheria. You have to understand hizi sheria zinafahamika kiroho. So Esther anarudisha majibu kwamba nitakwenda kwa mfalme kinyume na utaratibu. Why? Kwa sababu kuna utaratibu tayari umeshawekwa na umezoeleka. Mimi nitaenda kinyume na utaratibu, lakini kabla sijaenda kinyume na utaratibu, I have to break it spiritually so that I can get it physically. Kuna vitu ambavyo viko established kiroho kabisa, ila tunataka tuvipate kimwili. So Esther akawaambia, okay, before mimi kwenda pale, we have to fast for 3 days. So Mordekai na watu wako 3 days dry, msile kitu chochote. Then mimi Esther na wafanyakazi wangu pia for 3 days hatutakula kitu chochote. Why? Because I want to break the principle ambayo imewekwa, lakini sitaki kuivunja kimwili kwanza. I have to deal with it spiritually ili niweze kupata access, niweze kupata kibali physically. Now watch this. After 3 days Esther anaenda hekaluni, mahali ambako mumewe alikuwepo na hakuwa amewahi kuwaza juu ya Esther. Let me tell you this. Kuna maeneo mengine sio kwamba watu hawakupendi, sio kwamba wanakuchukia, lakini ghafla tu kuna spiritual thing, kuna kitu cha kiroho ambacho kimemwagwa au ambacho kimewekwa juu yao, hawakukumbuki, hawakuoni. Na unaweza ukaenda kujipendekeza kimwili, wakakuona huyu na yeye vipi huyu. Why? Because umeshindwa kuelewa kwamba kuna kitu ambacho kinanizuia na hicho kitu ni cha kiroho. So unaweza ukajaribu kwenda kudili nacho kimwili na usipate iliyo haki yako. Some of you mnaweza mkawa mnacheleweshewa zilizo haki zenu kwenye maofisi. Ghafla tu bosi amekudhulumu pesa yako. Ghafla tu bosi hataki kukulipa pesa yako, anakucheleweshea mshahara wako. Na wewe unaweza ukaenda kimwili kulalamika, ukalalamika mkapelekana mpaka polisi mahakamani na bado usipewe haki yako. Why? Because umeshindwa kuelewa kwamba hii kitu ipo kiroho. So wewe you are trying to deal with something ambacho ni cha kiroho, you are trying to deal with it physically. Mara nyingi ndio mahali ambapo waga tunakwama. Now watch this. Baada ya maombi, Esther anaenda kwa mfalme mumewe. Notice siku 30 hajaenda na mfalme hana hata wazo. Maisha mengine yanaendelea. Then ile siku anamuona kwa mbali mke wake anakuja, the king was like, si ni mke wangu huyu? Akainua fimbo. Esther mama, ulikuwa wapi hizi siku zote? Hey, listen to me. Hebu sema chochote kile unachokitaka and I will give. Hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Mfalme, ulikuwa wapi siku zote? Kwa nini haukuyaongea maneno siku zote? Something spiritual tayari kimeshavunjwa. Kuna baadhi ya vitu in your life You have to deal with it spiritually kwanza. Kuna pattern ambazo unakuwa unaziona katika maisha yako, like mbona hii hali inajirudia mara kwa mara? Some of you unaona kabisa kwamba sisi katika familia yetu sio kwamba tumezuiliwa kuolewa, tunaolewa, lakini nikipiga mahesabu watu waga wanadumu kwenye ndoa mwaka, miezi 6, ndoa zinaanza kuwa na migogoro, wanaachika. Anti aliachika kwa sababu hiyo hiyo, una mama yako mdogo aliachika kwa sababu hiyo hiyo, na wewe right now unakaribia kufika kwenye offense. Deal with it spiritually. Kuna kifungo katika ulimwengu wa roho. Na dunia jinsi ilivyo itakuaminisha kwamba kuna kitu haukifanyi mwilini. Why? Because adui hataki ujue upande wa pili wa kiroho, kwa sababu anajua katika ulimwengu wa roho ndiko baraka zako ziliko. That's what the Bible says. Atukuzwe Mungu Baba aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Manake kila kitu kipo katika ulimwengu wa roho, lakini dunia ambayo tunaishi haitaki wewe uwe aware na mambo ya kiroho. That is why ndoa inakaribia kuvunjika. Utakutana na makungwi ambao wanakwambia kuna vitu hauvifanyi, ongeza manjonjo. Ukikaa peke yako unaona kabisa, jamani, mbona kama manjonjo, upendo, mimi mbona kama kila kitu nakifanya, lakini ndoa inakaribia kunishinda. Issue sio manjonjo ya nje, the issue ni kifungo kilichopo katika ulimwengu wa roho. Katika familia yetu kila tukipata mimba, mimba hazikai, watu mimba zinatoka zinaharibika. Unakuta mtu mimba 3 4 zinaharibika, ndo anakuja anapata mtoto. Na ukifuatilia hiyo historia unaona kabisa shangazi alipitia hicho kitu, mama mdogo alipitia hicho kitu, sijui mwingine nani alipitia, mtoto wa auntie alipitia, and right now ni wewe unapitia hicho kitu, and then unataka kuchukulia hicho kitu kuwa ni poa poa. Yaani Esther alikaa akatafakari akasema, siku 30 mfalme hajaonana na mimi mke wake, na mfalme anachukuliwa kuwa ni jambo la kawaida tu. Mimi ni mkewe, ni haki yangu kuonana na mume wangu, lakini siku 30 nimezuiliwa, siendi kumwona. Esther akaona, listen, this is not normal. This is something spiritual. I have to deal with it spiritually so that nipate access physically. Mungu akupe neema ya kuweza kuelewa kwamba kuna baadhi ya vitu you have to deal with it spiritually. Vivunje katika ulimwengu wa roho, viharibu katika ulimwengu wa roho, vikemee katika ulimwengu wa roho, vikatae katika ulimwengu wa roho, ili viondoke katika ulimwengu wa mwili. Na kuna baadhi ya vitu you have to accept it katika ulimwengu wa roho. Umebarikiwa. The Bible says kwa kupigwa kwake umepona. Manake wewe umeponywa katika ulimwengu wa roho. So you have to accept ule uzima ambao unao katika ulimwengu wa roho ili uzima upate kuingia katika mwili wako.